Uchambuzi na hitimisho. Kanuni ya mahakama ya wazi. Mahakama inatambua umuhimu wa kanuni ya uwazi wa mahakama na haki ya mshtakiwa kuwa, yani kusikilizwa kwa umma. Umma unapaswa kusikiliza shauri. Haki ya mshtakiwa kusikia muhtasari wa taarifa na ushahidi ni msingi katika committal proceedings. Kwa hiyo mahakama hii haitofunga taratibu za kupeleka kesi Mahakama Kuu, yani kufanya in camera, haitafanya hivyo, bali mahakama itaruhusu committal proceedings kufanyika kwa uwazi. Lakini tofauti kati ya kuhudhuria mahakamani, yani open court, na kuchapisha. Mahakama inatambua tofauti, yani uwazi kwenye open court ambao unaonyesha ufikiaji wa umma mahali pa kusikiliza shauri na kuhudhuria. Lakini pia kuna wakati wa kuchapishwa au kuenea, ikiwa pamoja na uchezaji wa moja kwa moja wa proceedings au mwenendo mtandaoni, kwamba huu kunapanua wigo wa maudhui hadi hadhira kubwa kufikiwa na kunaweza kufichua taarifa wakati mwingine kwa hadhira ambayo Mahakama Kuu imekataza. Madhumuni na wigo wa maagizo ya Mahakama Kuu. Maagizo ya Mahakama Kuu yalilenga kulinda utambulisho na usalama wa mashahidi wa kiraia. Maagizo au maelekezo ya Mahakama Kuu yalitaka Jamhuri kuyasaga na kuhariri taarifa za mashahidi kabla ya kusomwa kwa ajili ya kupeleka kesi, yani kwa ajili ya committal proceedings, au kuandaa muhtasari bila vitambulisho vya hao mashahidi. Maagizo yale pia yamekataza uenezaji wa nyaraka au ushahidi unaobeba utambulisho wa mashahidi bila idhini ya mahakama. Uchezaji wa moja kwa moja, yani live streaming, huweka maudhui kuwa mara moja yanayopatikana kwa watu wengi, wakiwemo wale wanaoweza kutafuta, kufichua, kumtafuta au kumtishia shahidi au familia zao. Hata kwa uhariri, asili ya wakati halisi ya uchezaji wa moja kwa moja inapunguza fursa za wahusika kuhakikisha hakuna taarifa za utambulisho zinazorushwa. Hali hii ni hatari zaidi pale ambapo uhariri au maandalizi ya muhtasari yameamriwa na Mahakama Kuu. Lakini mahakama hii inapaswa kuzingatia haki ya mtuhumiwa au mshtakiwa kwa uhakika wa kusikilizwa kwa uwazi na jukumu la serikali la kulinda mashahidi pamoja na maagizo ya Mahakama Kuu. Kwa hatua yenye uwiano na isiyokiuka haki za pande zote ni kuendelea na kusikilizwa katika mahakama ya wazi kwa uhudhuriaji wa umma. Lakini kuzuia uchezaji wa moja kwa moja, yani live stream, na njia nyingine za ueneaji mkubwa ambazo zinaweza kukanusha maagizo ya Mahakama Kuu mpaka upande wa mashtaka ukamilishe mchakato wa uhariri au kuandaa muhtasari na mahakama itakaporejesha idhini ya kuchapisha. Kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili kinataka taarifa isomwe kwa mshtakiwa. Wajibu huo utakidhiwa ndani ya mahakama, yani utafanyika ndani ya mahakama